Mimi kwanza na ngoma na Burna Boy, au sio? Na ngoma na Burna Boy, na ngoma na Burna Boy.
We Burna Boy.
Na ngoma na Burna Boy. Ya.
Asake kutoka nchini Tanzania ana ngoma na Burna Boy.
Ya.
Hiyo iko jikoni, tutakuja kui release sisi wenyewe pia hapa hapa Ngomo Media.
Au sio?
Tutakuja tutaileta hapa.
Ina kolabo.
Ina collab hiyo.
Na ngoma na Diamond Platnumz, bosi tajiri Dangote. Au sio? Asake wa Bongo, au sio?
Yeah. Yes. Ngomo Media kutoka Tanzania 255, leo tuko Temeke na tuko na msanii ambaye ukimuona tunaelewa kabisa dhamira yake ni nini. Ni msanii ambaye anafanana copyright na Asake kutoka nchini Nigeria. Nadhani kama utakuwa ni mpenzi mzuri sana wa kufuatilia social media utakuwa unaelewa, ushakutana naye clip zake mbalimbali, matukio yake mtandaoni akizidi kutrendi. Lakini sasa leo Ngomo Media tumekufikishia hapa tufahamu kinaga ubaga ili tuweze kufahamu yeye ni nani, alianzaje, je, yeye kamkopi Asake au Asake kamkopi yeye? Mengi yanawezekana bana Mungu, mengi tuweze kufahamu kwamba ilikuwaje kuwaje, pengine labda ana undugu wote na Asake au labda kazaliwa nchini Nigeria, hapa tukazamia tufahamu kila ambacho anacho ndani ya moyo wake. Hii ni Ngomo Media, karibu sana. Watu wengi sana wamekuona katika mtandao wa kijamii, lakini pengine hawafahamu maisha yako halisi kutokana na muonekano wako ambao unawachanganya Watanzania wengi sana, watu wapenzi ambao wanafuatilia entertainment. Labda tufahamu jina lako halisi ni nani na umezaliwa wapi, elimu yako na mpaka sasa hivi.
Yeah, my family, my G. My name is Asake Shabani Madindigwa.
Asake kama Asake, yani ndio jina ambalo tayari sasa umezaliwa nalo bwana wewe.
Yeah, Asake. Yeah, toka nazaliwa 2012 tarehe 9 mwezi wa 4 nikapewa jina hilo.
Rudia mwaka ulikuzaliwa
2012 tarehe 9 mwezi wa 4, tarehe 9 mwezi wa 4 2012.
kwa haraka haraka. Una miaka mingapi kwa sasa hivi? 2012, na umri wako jinsi ulivyo, una umri mpaka miaka mingapi kwa sasa hivi?
Hesabu ni nyepesi mjomba, na miaka 12 Asake wa Bongo.
Asake bwana ana miaka 12, tofauti na Asake kutoka nchini Nigeria ambaye kazaliwa mwaka 95 Januari 13 kama sijakosea.
Yeah.
Tuko naye hapa sasa tufahamu ilikuwaje kuwaje mpaka muonekano wako ukawa hivyo. Pengine ulizaliwa hivyo au baada ya Asake kutoka Nigeria kutrend na wewe pia ukajibadilisha muonekano.
Baba sio bongo tu, paka mbele na sio mbele paka bongo, au sio? Asake wa Bongo nimezaliwa jina hilo, naitwa Asake Shabani Madindigwa. Yeah.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba yule Asake ambaye amezaliwa kwa jina la nje la kisanii ni Asake ambaye amekopi jina lako wewe.
Da, Asake kama Asake anajiita Mr. Mane, yule kanikopi, mimi ndo Asake OG, yani yule ndo kaniiga mimi, so mimi nimemwiga yeye. Yani mimi naitwa Asake Shabani Madindigwa.
Una guarantee ya jina hilo Asake kabisa.
Baba, sema sikuja na vyeti ujue. Mimi naitwa Asake Shabani Madindigwa, yani na cheti cha kuzaliwa. Shule nimeandikishwa kwa jina hilo, au sio? Paka chuo nimemaliza shule, yani paka vyuo vyote paka hapa nilipo, au sio? Jina langu halisia ndo hilo. Asake Shabani Madindigwa.
Labda kwa mara ya kwanza uliposikia kwamba kuna msanii ambaye anaitwa Asake na kiuhalisia amefanana naye sana, kipi hasa ambacho yani kilikufanya uwe tofauti?
Hapo baba, yani yeye ndo kafanana na mimi. Yani mimi sijafanana na yeye.
We
Yani yeye ndo kafanana na mimi Asake wa Bongo ujue. Yeye ndo kafanana na mimi ujue Asake.
kwenye swala maokoto vipi sasa?
Maokoto kama kawaida, si unaona mji ulivyokazana mjomba? Habari ya mjini Asake wa Bongo. Nashukuru Mungu maokoto yanaingia na tunayaita yaje maokoto yaongezeke. Mabosi waje tupige mpunga, si unajua Asake wa Bongo anaangalia maokoto ujue.
Tumeona Asake kutoka Nigeria, yeye ame perform majukwaa makubwa sana duniani na ana tuzo mbalimbali. Pengine wewe pengine labda ulishawahi kushiriki majukwani na una tuzo ya aina gani ambayo unayo unaimiliki mkononi mwako?
Baba Asake wa Bongo kama Asake wa Bongo ndo nimeingia, au sio? Na mwaka huu nataka nifanye mabalaa, au sio? Hizo ndoto zipo na kila kitu kiko kwenye hesabu na kiko kwenye mstari, au sio? Kwanza mwaka huu natakiwa nigombee Grammy. Si unajua Yes kachukua Grammy. Mimi natakiwa nigombee Grammy, ujue Asake wa Bongo na gomba langu pale, goma langu noma ujue, ama piano linasumbua YouTube, au sio? Yeah.
Hivi kibongobongo tukizungumzia Asake kwa sababu kuna wengine wangesema labda pengine labda umekopi jina la sio la Kitanzania. Kibongobongo Asake ni jina ambalo lipo katika kabila gani na lina maana gani?
Oh, Asake kama Asake, Asake ujue Mnyamwezi ujue.
Tabora kabisa, Mnyamwezi yani alisia.
Wanyamwezi wa kina Asake.
Wanyamwezi wajanja, si unaona mimi mwenyewe mjanja mjomba. Asake wa Bongo.
Wakina Abubakar Asake wote kutoka wa Tabora.
Habari ya mjini si unajua. Ya, wote wananiiga si unajua. Wengine vijijini huko, mimi Tabora mjini Mnyamwezi kabisa.
Asake kutoka Tabora.
Habari ya mjini Asake wa Bongo.
Vipi kuhusu DM pengine sasa ushai kuchat naye Asake au ushai ku DM au ulim DM au kitu gani ambacho kinaendelea kati yenu wewe na yeye?
Yaani hapa na management yangu tunajadili huo mpango, kachani DM na watu kibao hadi TikTok Nigeria, au sio? Na East Africa na Afrika Mashariki, tuseme dunia nzima, au sio? Asake wa Bongo wana DM na Suni. Mjomba anahitaji kuonana na mimi, au sio? Ya, OG, ye copy mi OG, au sio? Oya, copy mi OG, anataka kuonana na mimi Asake wa Bongo.
Ah, sawa sawa. Hapo hapo itakuonana, mnaonania wapi? Labda anakuja Tanzania au unaenda Lagos?
Baba, hiyo anataka tukakutane London. Ananitumia kila kitu, ujue Asake wa Bongo ananitumia kila kitu. Kila kitu unakuta visa, au sio?
Yeah.
Ya, napanda private jet naenda Uingereza ndo tunakutania suni.
Lakini makoto sio vizuri katika makoto yeye inakuja sasa kutumia sasa mwenyewe.
Baba, Asake wa Bongo yani ukimpigia simu tu uwe na hela. Au sio? Asake wa Bongo ukimpigia simu uwe na yeye ndo ana shida na mimi, kwa kila kitu lazima kiwe mezani.
Uwe na hela.
Yaani kuonana na mimi tu hela ujue. Asake wa Bongo.
Kwa haraka haraka, kwa mfano mtu akitaka kufanya kazi na wewe kwa haraka haraka kabisa ni bana nataka Asake katika video yangu, labda nataka nipige naye hata picha, labda nataka chat naye. Yaani ina cost kiasi gani?
Baba, hayo maneno baba noma ujue, kupiga picha na Asake wa Bongo tu. Yaani kwa sasa hivi habari ya mjini kupiga na Asake wa Bongo picha uwe na 50,000 mjomba.
Noma sana hiyo. Yeah. Hiyo picha tu ambayo ni moja tu.
Picha. Na hapo umeongea na Ngedere mtu wangu wa karibu, yani kwamba umepitia hivyo. Ya, kufanya video na yeye kupitia mwanangu Ngedere, yani ukinifuata mimi kama mimi milioni 10. Sema ukipita kwa Ngedere yani kama mwanae milioni 5 kufanya na Asake wa Bongo video kupiga picha kwa mimi tu 100,000, ila ukipitia kwa mwanangu Ngedere, oya mchekini Ngedere 50,000.
Oh. Oh yeah. Yeah.
Ya, watu wanagombania kupiga picha na Asake wa Bongo. Wa Bongo wanapenda nikicheka. Yaani ukinitukana, ukinkashifu, ukinchamba mwenzi unasikia raha.
Yeah. Hebu cheka cheka kwa tuone, cheka kwa wewe.
Ah, Wabongo.
Bale, sasa Asake kuhusu kupiga picha hapo hapo, tushikilie hapo.
Ya.
Tumeona wadada wengi sana wa mtandaoni sana wanapenda sana vitu ambavyo vina trend sana. Mtu akijitokeza bana bana na makoto yake hivi na hivi. Labda msanii gani ambaye alishawahi kukuDM kwamba kupiga picha na wewe afu kamtolea nje kisa hakuwa na mokoto?
Da, nashukuru Mungu wanawake tunawapenda, au sio? Umetuzaa, au sio? Ila bahati mbaya ujue Asake wa Bongo sigongi UTI, au sio?
Sasa hapo pole pole ndugu yangu, hapo pole pole, hapo pole pole.
Au sio?
Eh.
Sikutani na UTI, au sio?
Yes.
Kwa nachukua high quality. High quality akinDM high quality, namuita high quality, awe na hela mjomba, awe na hela.
Eh. Sasa subiri kwanza. Hapo hapo kwenye UTI.
Yeah.
Nitajie mademu watatu wenye UTI hapa Bongo ambao huwezi hata kama kijana mpunga kesi gani au huwezi kupiga nao picha. Kwanza
Hakutembea naye.
kupiga naye picha, yani kupiga naye picha tu kwanza. Hata yule ambaye kwa sababu unajua atakuwa anabibia brand kwa sababu ana UTI. Demu wa kwanza wa Bongo yo.
Ah, sio kwamba nitakuwa nimemdharau au?
Wewe taja bwana, wewe Asake bwana, makoto kama yote.
Oh, asikia?
Ehe.
Gigimani ananitaka au sio? Gigimani ananitaka.
Ah.
Asake wa Bongo anataka kuishi na mimi au sio?
Gigimane huyo.
Ya.
Wa pili.
Ya, si unajua.
Yes.
Oa masharavu ujue masharavu. Wewe ubaki kuwa tu dada yangu ujue Asake wa Bongo. Au sio?
Jamani mimi sijasema chochote kile. Ngomo Media sisi tunafikisha ambacho kakizungumza yeye.
Au sio?
Ehe.
Ya.
Watatu.
Ah, unanichonganisha mjomba. Kuna demdemu mmoja ujue sitaki kumtaja afu shemeji yangu ujue.
Pole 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 wasisikie, nongoleza si mimi.
Mke wa Manara.
Mke?
Mke wa Manara huyo.
Wa sasa hivi huyo
Mke wa Manara si unajua.
kwamba ana UTI au yeah.
Ah ah, ana UTI. UTI ana. Ananitaka niishi naye si unajua.
Na wewe ikawaje sasa?
Asake wa Bongo, sema Asake wa Bongo pole pole ujue Asake wa Bongo naangalia hela ujue. Naangalia hela au sio?
Yeah.
Akiwa na hela poa au sio? Ya, ila kuishi na mtu mimi siwezi. Nipe changu tumalizane au sio Asake wa Bongo?
Sasa Asake hapa tutete kama wanaume sasa, si ndio?
Yeah.
Dem gani wa Bongo ambaye unasema
Baba ngoja nikurekebishe. So hao unalowataja kwamba wana UTI? Ah ah.
Mbona ishtukie mwanangu, mbona ishtukie mwanangu.
Nataka nisawazishe. Yaani hapo maana yangu moja ni kwamba UTI Yaani sitembei tembei na wanawake ovyo.
Yeah. Yes.
Au sio? Yaani kwamba demu tu ananitamani kutembea na mimi kwamba uswahilini, yani mademu yani wa uswahilini, yani kwamba yani natakiwa nitembee na mwanamke ambaye ana hazina mimi.
Sasa yote sasa hiyo.
Unajua sasa kwa bongo na hela, au sio?
Sasa
Kwa hiyo nitembee na demu ambaye ana hela.
Asake, achana kina Amina sasa hivi, sio hivyo zako wale, si ndio?
Umeshanielewa?
Nishakuelewa.
Hizo ndo UTI.
Sasa basi sasa demu ambaye unatamani hasa. Yaani Asake bwana, wewe ukidate nayo demu bongo bongo hapa. Unahisi kama moyo wako unasuzika. Ni nani?
Mi bwana namtamani Zari ujue.
Zari yupi? Zari yupi?
Zari huyo shemeji yangu, mimi namtamani Zari ujue, Asake wa Bongo ujue Zari mwanamke mzuri sana ujue.
Yeah.
Namtamani Zari ujue, Asake wa Bongo.
Sasa Asake, tunajua kama Zari pale mwanamke ambaye mastaa wengi pia wanakuwa wanamtaka. Hata huyo Asake Kobe pia atakuwa anamtaka. Lakini sasa maokoto mzee, labda tuambie pengine labda una hadhi gani ya wewe sasa, umeshafikia hadhi gani ya kuweza kudate na mtu kama Zari? Kwa sababu ule Zari kwanza ukiangalia mavazi yake tu, nguo anazovaa zenyewe zile pale za ghali, za gharama sana.
Baba, yani Asake tu jina kubwa au sio? Ye Zari mwenyewe ananitafuta na ananiangalia mtandaoni ananijua au sio? Sasa Asake na Zari nani mkubwa? Kwa wewe unavyofikiria wewe.
Asake na Zari?
Yaani Zari na Asake, yani nani brand?
Oya, kati ya Asake na Zari nani brandi? Asake na Zari nani mkubwa? Hilo jibu mimi sina. Hilo jibu sina mimi.
Au nikutajie mwingine?
Taja mwingine.
Au sio? Natamani kuwa naye au sio? Da, kuna demu moja mzuri ujue, sema
Kwenda lini?
hapana. Kwa dalili dada yangu familia. Unajua mimi familia yangu ule ujue wewe utanigombanisha ujue.
Nai. Shonai ama?
Hapana. Faivane.
Ndugu yangu, wewe mbona chocho ambazo sio hazifai ndugu yangu?
Mimi nataka umo umo ujue Asake.
Sasa jamani wewe si daliwa chui kabisa.
Hapana, mimi nataka umo umo. Unajua?
Ndugu yangu Asake, sasa tutakupoteza sasa tunapoelekea huko.
Baba, shemeji sio zambi, siku moja moja suna.
Sasa Asake, nadhani tumepiga story mbili tatu hapa, nadhani tungeona sasa jinsi gani sasa unafanyaje sasa kazi wewe.
Ya.
Na kulinganisha na Asake mwenyewe. Asake nadhani 2022 alitoa albamu yake ambayo inaitwa Mr. Man with Vibes, ndio?
Ya.
Sasa tujue na wewe hasa ambaye unafanya kazi kama yeye. Tutegemea albamu yako lini pengine?
Mimi na mambo makubwa au sio? Kwanza baba.
Mazito yasiyobebeka.
Mimi kwanza na ngoma na Burna Boy au sio? Na ngoma na Burna Boy, na ngoma na Burna Boy.
We Bwana Boy.
Na ngoma na Burna Boy. Ya.
Asake kutoka nchini Tanzania ana ngoma na Burna Boy.
Ya.
Hiyo iko jikoni, tutakuja kui release sisi wenyewe pia hapa hapa Ngomo Media.
Au sio?
Tutakuja tutaileta hapa.
Ina kolabo.
Ina collab hiyo.
Na ngoma na Diamond Platnumz, bosi tajiri Dangote. Au sio? Asake wa Bongo, au sio?
Yeah, yes.
Na ngoma na nani? Na bosi tajiri Dangote Platinum na ngoma naye.
Diamond Platnumz. Mwaka huu
Ya, na ngoma na Ilasta, na ngoma na Harmonize. Sawa? Na ngoma na Rayvanny, wewe unasemaje?
na Diamond Platnumz mshai kuwasiliana.
Diamond mimi nashinda naye na naongea naye na simu, na leo tumeongea na simu mida hii na tunapiga story na ananipa ushauri. Ya.
Sawa sawa. Mimi sikupingi ndugu yangu, ambao watakupinga ni watu wasiokufahamu. Mimi nimekuelewa vizuri kabisa.
Ya.
Lakini sasa tufahamu sasa budget ya vitu ambavyo wewe unavitumia hasa kuanzia juu mpaka chini bwana Asake. Asake nani?
Asake wa Bongo, wa Bongo, wa Bongo.
Asake wa Bongo bwana ehe. Dread vipi hapo juu ndugu yangu?
Asake sema ni madindigwa. Baba dread si unajua milioni 15. Hii dread kama dread kulipia kwa mwezi, baada ya siku mbili unakuta 800,000 700,000 kawaida.
Dread.
Au sio? Yaani baada ya siku mbili 800,000 700,000 kawaida.
Yaani inaondoka ondoka tu chacha.
Mjomba si unajua hii hapa miwani tu 200,000 mjomba, si unaona? Hii glass nimenunua Dubai.
Ise kweli.
Hii hapa nimenunua Dubai.
Bwana miwani kutoka Dubai.
Ya.
Miwani kutoka Dubai.
Ya, nimenunua 200,000 au sio? Kwa dola, si unajua ile kwa bei ya Kitanzania au sio?
Kuna kitu kimejificha hapo katikati hapo.
Ya. Hizi kacha unaona? Hizi kacha. Hizi mwanangu alinizawadia, mwanangu Ngedele huyu hapa, huyu ndo alinileta.
Gedere.
Ah, blaza mimi nilinunua milioni 8 hiyo.
Milioni?
Milioni 8.
Milioni?
Milioni 8 bro.
Hizi kacha milioni 8.
Yes.
Yaani full au ni moja tu ya shingo?
Amna, hiyo ni moja tu ya shingoni.
Bwana Gedele, wewe kwa bwana Asake ni nani?
Bwana mimi Asake mimi nenda ni ndugu yake. Na
Ndugu kabisa, maana huwa nakuona sana kwenye video zake sana, kuona karibu sana.
yani ni ndugu kabisa wa damu.
Au chawa, tunaita machawa.
Ah, ukisema chao unakosea.
Kwa sababu mimi nimeanza kumjua Asake kabla huyo Asake wa mbele.
Ah. Bana kitu kipi hiki hapa? Kumbe bana wewe una muda mrefu sana huyu hapa.
Muda sana, ni kitambo bro.
Huyu kazaliwa 2012, wewe 2015.
2015 bro. Yes.
Unajivunia nini sasa kwa Asake?
Cha kwanza nachojivunia mimi kuwa na Asake, cha kwanza kabisa maisha yangu yamebadilika bro. Cha kwanza pia kuna hali halisi ya maisha yamechange, pia najiona na kipato kikubwa nakipata kutoka kwa Asake.
Nakula pizza vitu fulani hivi
Bro, mabaga, yani ma NS, watoto wazuri, watoto wakali kibao. Kinyerezi, Tabata, Sinza. Unaona? Sasa mimi katika kukaa kaa kwangu nikasikia kuna Asake yupo mbele huko.
ambaye kielele wewe kielele.
Ambaye anamuiga Asake, ndugu yangu Asake wa Bongo. Mimi nimeanza kumjua Asake huyu, amekuja Asake huyo. Ndio nachokuja kushangaa mimi na huyo kamuiga huyu.
Mpe dongo moja Asake sasa. Mpe neno moja Asake huyo.
Asake ndugu yangu, wewe mikato unaoiga ndugu yangu, sisi tunakuelewa. Pia habari zako tunazo ndugu yangu. Kwa hiyo jitahidi sana kuiga mikato ya ndugu yangu, ila jitahidi sana ukutane na ndugu yangu. Kwa sababu wewe bila huyu sio chochote. Sijui umenielewa Asake? Huyu ndo Asake wa Bongo ambaye anafanya mabara yake na anatoa hiti zake Bongo.
Sasa
Sio bongo tu, mpaka mbele, na sio mbele mpaka bongo.
Mpaka Bongo.
Asake yupo, tunajua.
jamani kuna neno ambalo kazungumza hapa Ngedere kazungumza. Kwa hiyo wale ambao wanaelewa vizuri Kiswahili na lugha ya Asake wa Mchongo ambaye yuko Lagos, mtu translate basi Asake aweze kuelewa, kwa sababu sisi tumetumia Kiswahili hapa ili dongo limfikie vizuri, au unaweza kubadilisha lugha.
Hey, my G, my family, Asake, Asake from Nigeria, continue to copyright me.
Ike vizuri hapo sasa kuelewe vizuri.
Continue.
Copyrighting you.
Continue to copyright me, my bro. Asake wa Bongo.
Asake continue to copyright.
My name, my clothes, my swagger man, my hey,
My anything.
everything my bro.
Okay, sawa sasa.
Yeah, okay.
Sasa tumalizie basi kwanza lie.
Okay.
Vipi sasa huyo kwanza chana kwanza na mavazi. Mimi nishakupiga yani hapo mimi nishaelewa kabisa mwanangu. Yaani kwanza nikiangalia juu mpaka chini, mimi napinga, mimi sipingi mwenyewe mwanangu. Sasa sikia.
Hapo baba. Hapo baba. Kuna watu wanavaa au sio? Kina Jux, kina Diamond, kina
Omedimpose.
Ommy Dimpoz. Mimi ndo habari yao ujue, navaa nguo kali.
Alafu kiswaga.
Ya swaga, yani nguo nazovaa mimi msanii yote avai. Kwanza mimi naongoza kuvaa. Huyo Kofi mwenyewe kanikopi ujue kuvaa nguo hizi ujue. Asake wa Bongo.
Ah mwanangu.
Asake wa Bongo. Milioni 70 ujue nimenunua Jamaica.
Hii nguo hiyo mwanangu. From Jamaica.
Milioni 70 nimenunua Jamaica.
From Jamaica. From Jamaica.
Ya.
Bana sasa.
Nimepita pale Dubai nimenunua na ndala hii milioni 6. Nyumba tu naokaa nakaa Masaki au sio? Pale Masaki milioni 6 tu kwa mwezi nalipa.
Masaki kama
Asake wa Bongo
Asake wa Bongo waka. Lakini mbona bei ndogo sana mwanangu hiyo. Milioni 6 kwa mwezi kwa Asake.
milioni 6 kwa mwezi. Masaki kwa mwezi milioni 6.
Asake. Hiyo sasa hiyo si apartment ya chumba tuna sebule mwanangu hiyo.
Baba, hiyo nyumba tu nalipwa na mzungu, sasa wewe utaweza baba?
Sasa mimi tegemea hata unalipa hata milioni 10.
Asake wa Bongo. Mimi nakaa nyumba nyingi.
Au nyumba nyingi.
Yaani hapa natokea Masaki milioni 6 kwa mwezi. Ya, nakaa mgorofa fulani hivi wa Kinyamwezi, nikiamka asubuhi napunga upepo. Naona tu mambwa ya wazungu wazungu pale napunga Asake wa Bongo.
Sasa hivi ikitokea sasa matajiri, ma investors wawekezaji ambao watakuja kuwekeza sasa kwako sasa. Ushindane na Asake fake kutoka Lagos. Wafanyeje sasa? Nini ambacho watakiwa wafanye?
Baba, kwanza mimi sishindani au sio? Wajitahidi kunikopi au sio? Asake aongeze juhudi anikopi, ajitahidi au sio? Baba, matajiri kina GSM, kina Diamond, kina nani, mabosi wajitokeze au sio? Na waitwa kwa wingi. Oya Ngedere, Asake wa Bongo tunawaita matajiri waje.
Oa baba. Nawaita njoeni.
Jamani,
Hapo hapo natembelea renji au sio? Natembelea renji na Crown na gari 6 au sio?
sport ama
Matajiri waongezeke, tunue magari mengine au sio? Mimi natakiwa nitembelee gari kama lile la nani lile, la
Kabisa.
Rolls Royce.
Chris Brown lile, la Chris Brown lile.
Lakini kwa jinsi ninavyokuona ndugu yangu, wewe ndo unapoelekea huko. Huu mwaka uishi huu.
Asake wa Bongo. Yaani hapo ndo na miaka 12. Je, nikifikisha miaka 20 mjomba unasemaje? Sasa hivi tuna habari ya mjini miaka 20. Jibu unalo Asake wa Bongo.
Hapo ndo bado hata hujabalee Asake.
Baba, Miaka 12 mtu amebalee kaka. Miaka 14 mwanaume ndo anabalee. Hiyo miaka ya mwanamke 12. Sasa nikifikisha miaka 14 ndo nabalee. Hapo ndevu tu hizi na miaka 8 ndo zimeota.
Sasa
Je, nikiwa na miaka 20 piga hesabu hapo.
miaka 8. Sasa naona uko na bodyguard hapo nyuma ndugu yangu.
Ya.
Vipi sasa jamaa unamlisha kweli?
Baba Asake wa Bongo, parachichi kitu kwa mlo mmoja parachichi 8 70 anamaliza, yani 8 70, yani 8 70, yani 80 kwa 70 anamaliza.
Na kidali. Mbavu hiyo. Hichi kidali. Hichi kidali.
Chapati 12, mayai kibao.
Hichi kidali.
Baba huyu anapiga kung fu, wewe Asake wa Bongo ujue na ulinzi, uje vizuri ujue, ongea naye huyo.
Oa, mbavu.
Ye baba, kama kawaida.
Makawa. Kuna bosi.
Ya, niko na boss Asake wa Bongo.
Bosi Asake mwenyewe. Wewe nani sasa, wewe nani?
Ah, mimi naitwa Bouncer wa Asake wa Bongo.
Bouncer wa Asake wa Bongo.
Ya.
Neno moja kwa Asake feki mwanangu.
Sema si huwa hatuna maneno mengi sana. Eh.
Bane, nilitamani sana tuendelee kupiga story kuhusiana na Asake tuweze kumfahamu. Nadhani utakuwa kidogo umepata kitu fulani kutoka kwake. Kwa hiyo maneno yale, maneno ya mtandaoni bana, huyu Asake bana anaishije ishije bana, ana nyumba milioni 6, ana gari 2. Hapo ana range.
Na gari 6 mjomba.
Sorry, ana gari 6.
Natakiwa niwe na magari hata 70. Mabosi waje.
Hapo nimenoti tu range na
Ya. Natembelea Crown, sema nataka ile gari kama la Chris Brown, nafunua hivi. Nikitaka kupiga mswaki napiga mswaki Asake ya Bongo. Ya, sitaki kuonekana ujue.
sasa watu ukweli watumia maji wewe.
Baba, elewa kitu na tu, yani nataka ile gari ambalo nikiwa naingia hata Zanzibar. For, nani wapi pale? Zanzibar pale kuna hoteli moja hivi kali. Naingia wapi? Yani napitia tu kwenye maji, yani gari naliendesha kwenye maji, yani kama ndege. Analo Chris Brown ndio alitaka lile.
Malizia basi kwa vocal yote nyimbo yako ambayo unaikubali, ambayo unaikubali, ambayo hata mtu yote akisikia anajua kweli we have Asake real in Tanzania.
Ama piano, ama piano, indo ya bongo ama piano. Cheza nami, cheza nami na Asake wa Bongo ama piano. Piano, piano, indo ya bongo piano. Dansi nami, dansi nami na Asake wa Bongo ama piano.
Chorus yake twende.
Hadi Simba Dangote ananjua, wewe nani hujanjua? Uo uo, uo uongo uo, uo uo, uo uongo uo.
Tosha sana mwanangu.
Uchizo, chizo, chizo, unaleta uchizo, chizo. Babu Tale ananijua, Mkubwa Fella ananijua, Master wananijua, wewe nani hujantambua?
Hujamjua.
Ona mademu wanaomba foto, wengi paka na watoto.
Bwana tisha sana bwana Asake kutoka Bongo 255 Tanzania. Atokea bwana Masaki Kinondoni hiyo sasa. Atokea Masaki, yuko na Mwanangedere lakini pia yuko na bodyguard wake. Hii ni Ngomo Media ambayo tumekuletea taarifa za Asake wa Bongo. Tunayo mengi sana kujivunia Ngomo Media bwana. Yaani usipapase macho kuendelea kutazama hapa taarifa mbalimbali za mastaa watu wanao trendi, tutakusogezea karibu yako. Na mimi naitwa Risasi Mohamed, tulikuwa hapa au unachomalizia ndugu yangu?
Baba Asake wa Bongo, naomba mnisapoti mashabiki zangu, au sio? Msinchoke, au sio? Mwenzio ukinitukana, ukinikashifu, ukinilana, ukinilani, ukinilana, ukinilani, ukinilana, mwenzio unasikia raha, au sio?
Sasa kabla hapo hapo Instagram,
Ya, sikia hapo. Asake wa Bongo, Asake wa Bongo, YouTube, Asake wa Bongo, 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 wa Bongo.
Facebook, Twitter, YouTube, Tango, LinkedIn, Masaki, Ngomo Media. Bana, shukrani sana bana, endelea kusubscribe.
Hatuwatajii namba, au sio?
Endelea kuangalia, subscribe, comment, like na share. We love you.
Hey, Asake wa Bongo, wewe asiogopi ukinishika mkono mwenzio unasikia, yaani ukinishika mkono ujue Asake wa Bongo ujue mtu mbaya, ujue ukinishika mkono ujue unapata thawabu ujue Asake wa Bongo.